Nimeanza kucheka kabla sijachekeshwa, kabla hawajaimba. Kwa majina naitwa Jokshan Mbwile, ukipenda kuniita Mbwile JR. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na kikundi maarufu Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika pia. Kama tunavyoweza kuwafahamu sura zao sio ngeni kwa wewe ambaye ni mpenzi mtazamaji ambaye unaweza kuangalia kipindi chetu cha moja kwa moja cha burudani, kwa sababu hao ni watu ambao wamekaa katika swala zima la kuburudisha watu kwa namna ambayo wanakuwa wanafanya wao. Tutaweza kuwatambua kwa majina yao na kwa shughuli zao ambazo wanakuwa wanazifanya kwa siku za hivi karibuni, kwa miaka iliyopita na kwa siku zinavyozidi kusogea mbele. Karibuni.
Asante sana.
Ya, nimefurahi kuwaona pia kwa sababu najua kuna vitu vya msingi tunaweza tukazungumza hapa tukafurahishana, tukaeleweshana vizuri zaidi.
Kabisa.
Labda mjianza kwa kujitambulisha kwa mmoja mmoja wenu.
Sawa, mimi naitwa Mahona Charles, ni kiongozi wa kundi la Mahona Old School. Yeah, niko na brother yangu.
Naitwa Isaac Charles.
Yeah, tuko naye, lakini pia kuna Ayubu Charles na kuna John Charles Gabi.
Okay. Kama walivyoweza kujitambulisha na tumeweza kufahamu kwamba hawa watu wanaitwa Mahona Old School Crew. Wanapatikana kwenye mitandao yao ya kijamii kama Instagram, TikTok, nadhani na mtandao mwingine YouTube, Facebook, kote mnapatikana.
Kote YouTube, Facebook, yeah, kote tunapatikana.
Sasa tulikuwa tunatamani tufahamu kama sisi wapenzi watazamaji ambao tunakuwa tunafuatilia hiki kipindi cha burudani ndani ya MJTV, tulikuwa tunataka tufahamu kwamba Mahona Old School Crew imetokana na tukio gani labda?
Okay. Kwanza kabisa Mahona Old School ni kikundi ambacho ni cha wanafamilia na wote tumezaliwa katika familia ya muziki. Sisi tumekuwa baba yetu akiwa ni mwalimu wa kwaya, mama ni mwanakwaya, anapiga bass kanisani, wanaimba kwaya. Kwa hiyo tumekuwa katika familia hiyo ya muziki, na sisi tukalelewa vipaji vyetu na wazazi wetu hivyo. Kwa hiyo chimbuko limeanza huko. Sasa kuzaliwa Mahona Old School, tulikuwa tuna tabia tu zile za kufanya zile old school, kwa sababu mimi nilijiunga na kwaya nikiwa mtoto mdogo sana. Nilikuwa naimba na kwaya kuu nikiwa mdogo sana. Wakati walikuwa wanasema mpaka ubatizo ndio ujiunge na kwaya kubwa, lakini kwangu ilikuwa tofauti kwa sababu pia nilikuwa nimepata kibali pia kwa Mungu, kwa sababu nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. Kwa yetu, familia yetu kwanza ilianzisha kwaya ya familia, ambapo kwaya ya familia nikawa karibia kila nyimbo ambayo ikitungwa na mzee na kuwa soloist. Unaona? Kwa hiyo sasa ikawa imenipa kibali pia kwenye kwaya kubwa na kuendelea.
Yeah, ndio.
Sasa wakati tunakaa pamoja, tukawa tunafanya zile nyimbo za zamani tulizokuwa tunaziimba pamoja na ndugu zangu, tunafanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu ni ndugu yako kabisa wa damu?
Huyu ni kaka yangu nayemfuata.
Ndio maana nilikuwa najiuliza Mahona kwa sababu bado pia ukikuta kikundi kinaitwa jina la mtu fulani halafu wengine hawahusiani na hilo jina.
Hahusiani kidogo
Yaani kuna namna, lakini kama ni ndugu okay sawa, hapo nimeelewa ndio.
hapo ndo umeelewa somo lile.
Yeah.
Na Mahona ni jina la babu yetu sisi, mzee Mahona. Unaona, ni jina la babu yetu. Kwa hiyo sasa ndo maana tulipokuja kuanza kikundi haikuwa ngumu kusema bwana twende na hilo hilo, kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishaanza hizi harakati za muziki muda mrefu na kuna kasehemu fulani hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wakaona it's okay, we can go with it. Na ndo mpaka sasa hivi tuko Mahona Old School.
Ni mwaka gani ambao mmeanzisha Mahona mpaka sasa labda mmetimiza miaka mingapi?
Ilikuwa inaanza kwa kudokeza dokeza way back, ambapo sio rahisi kusema kwamba ilikuwa ni mwaka gani exactly kwa sababu tulikuwa tunafanya fanya, lakini rasmi kabisa mpaka kutambulika ilikuwa ni kipindi kile cha corona. Kwa sasa hivi nadhani inaweza kuwa kwenye miaka 4 hivi. Ilikuwa 2020, si ndio? 2019, kuanzia 2019 pale ndo tulianza kufanya hizi movement za Mahona Old School. Clip yetu ya kwanza ambayo ilitrend sana kipindi cha corona, ambapo the late Magufuli alivyosema kwamba wanafunzi warudi shule, kwamba hapa hamna corona, wanafunzi warudi shule. Tukafanya clip moja ikaenda viral sana. Baada ya hapo tukaanza interview za TV na vitu kama hivyo, ikawa serious sasa kwamba tunafanya hii kitu. Na mwezi wa 10 nadhani 2020, kipindi cha uchaguzi, ikatoka clip ya wajumbe wajumbe na ikaenda viral zaidi.
Imeenda viral sana wajumbe.
Sasa baada ile wajumbe kwenda viral sana, tayari tukawa tumeshaendelea kuwa hivyo, ndo mpaka sasa hivi tunaendelea.
Okay. Na mmekuwa mkichukua fursa gani Wakati matukio fulani yanakuwa yanatokea, kwa sababu tumeona kwamba kuna kipindi cha corona, lakini pia hicho kipindi cha wajumbe, kuna kipindi wajumbe walifanya kazi mbaya sana kwa wale waliokuwa wanagombea. Kwa sasa mmechukuliaje hatua hiyo kwamba mnachezaje na fursa afu na kutengeneza hivyo vitu vyenu mnavyokuwa mnavifanya?
Aisha sio kucheza na fursa sana, lakini tunachokifanya sisi tumekuwa sauti ya jamii, si ndio? Tumekuwa sauti ya jamii, tumejiweka kwa ajili ya kuburudisha, kufurahisha, kuelimisha, kutoa, kwa sababu tunafanya kwenye vitu vingi. Kuna wakati maji yanaweza kawa yamekatika labda wiki, tunafanya clip. Maybe umeme unazingua, sisi tunafanya clip. Tunafanya ni kwa ni kitu ambacho kinafikisha ujumbe kwa wahusika, lakini pia kinafurahisha, mtu anasikia ujumbe wake huko anacheka. Maisha ya kawaida pia huwa tunaongelea, kwa hiyo unakuwa na kitu chako ambacho kabisa unapiga kinakuumiza, lakini una enjoy, unacheka.
Ya, ndio.
Yeah, ndio hicho ambacho tunafanya.
Lakini pia mfumo ambao tumeuona mkiwa mnaufanya, cha kwanza mnakuwaga kama mnazima taa. Idea ya kuzima taa ilitokea wapi? Yaani mnazima, kunakuwa kuna giza afu unakuta katikati anaonekana, na mara nyingi nakuonaga ni wewe upo katikati, ni kama kamshumaa au taa hivi ya simu na hisi inakuwa imewashwa. Idea hiyo ilikuwa imetokea wapi?
Hiyo nadhani ilikuja automatically, naweza kusema kwamba ilitokea, hatukupanga.
Kupanga yani kwamba
Kuna siku tu tuliamua tufanyie nje, nakumbuka.
yeah.
Tukasema tufanyie nje. Kufanyia nje, taa ya nje ikawa haitoshi mwanga. Tukasema tuizime taa tuwashe tochi. Tukawasha tochi, nadhani kwenye ile clip ya wajumbe tulianza kufanya. No.
No.
Hayawi hayawi. Yeah. Ndo tukafanya. Baada ya kufanya vile ikawa ndo identity. Na sasa hivi naona kuna watu wengi wameanza kufanya same same thing. Na wanafanyia kwenye giza la washa taa. Which is okay.
Kuna clip moja nilifurahisha sana ile, sijui umeme umekatika, ni nyoka anapita sebuleni, mimi sijui nini na nini na nini.
Today I don't feel like doing anything.
Ya.
Okay.
Nipe kidogo kwanza nitusikie hicho kitu.
Today I don't feel like doing anything. TANESCO amekata umeme. Today I don't feel like doing anything. TANESCO amekata umeme. Walikata toka jana, kila nikipita giza giza, nimepita sebuleni, naona kuna watu wananiita ita. Unajua tu ule uoga, kuna namna au ushaikuwa bafuni afu umeme ukakatika, afu umejifunika sabuni hivi.
Ndio.
Kuna mtu unahisi kama kuna mtu anataka kushika mgongoni. Yeah, kwa hiyo ndio na hiyo.
Hatari sana.
Yeah.
Ni idea ambayo kiuhalisia hata kama yani mtu unaona kwamba hawa watu hawachekeshi, lakini ukikaa ukafikiria kweli kwenye ile moment kweli umeme umekata, afu unakuta labda nyoka alikuwa anapita hivi, afu umeme ukakata.
Au unakuta tu kauzi kakamba kaviatu kamekaa hivi. Automatic unaona huyu ni adui ya Adam na Hawa, nyoka huyu. Yeah.
Sasa nitaka nikufahamu pia kwamba kweli tunafurahisha watu, lakini pia ujumbe umekuwa ni sehemu mojawapo ya watu kuweza kupokea vitu mbalimbali kupitia vile vitu mnavyokuwa mnavifanya.
Yeah. Kabisa.
Sasa tulikuwa tunataka tufahamu kwamba pia ukiachana na tumesema kwamba labda kutegemea na mazingira, labda hali fulani ikatokea au hali fulani ikatokea, mnatengeneza kitu chochote kile
Kwa hiyo kama wewe una mpenzi, sio vibaya kuwashwa.
Wewe ushe kujipaka pilipili machoni?
Achana na macho. Achana na macho. Bahati mbaya tu na.
cha burudani. Tupo na Mahona Old School Crew.
Yep.
Wanapatikana kupitia mitandao mbalimbali, yani Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, unawakuta kote kule. Kazi zao wanazozifanya utazikuta. Kama tulivyokuwa tumeishia pale njiani, tunaweza tukazungumza kuhusiana labda na changamoto ambazo mnakuwa mnakutana nazo labda kwenye kutengeneza idea, kwa sababu idea fulani ukitengeneza ikahit, maana yake idea nyingine inayokuja inatakiwa ihit. Lakini kuona tumeona kwamba mnatengeneza idea ambazo zote zinaenda, yani zinaenda mawimbi sawa, yani zote zipo juu kwenye high peak. Ni idea gani labda ambayo mnakuwa mnaifanya hivyo kwa kupokezana pia?
Okay.
Kwamba hatupati ugumu wowote, maana unakuta mazingira ya mziki ndio tumelelewa. Kwa mfano kama tukitaka kufanya clip, napata wazo kwamba tunataka kuongelea nini, mziki ukipigwa watu tunaruka nayo.
Yeah, yani haijawahi kuwa ngumu kwamba sasa hii hapa tuanze, tunaanza. Imekuwa ngumu, imekuwa mbaya tu nani. Hiyo huwa inakuwa nani sana.
Yeah, lakini zaidi ni kwa sababu ni kitu ambacho tunaenjoy kukifanya. Kitu ambacho tunaenjoy kukifanya. Kwa hiyo ikija idea, yani huwa muda mwingine kuna clip ambazo huwa hatuzitoi kwa sababu najua tumecheka sisi kupitiliza. Tunaona sasa hii tumecheka tu mwanzo mwisho, tufanye upya kwa sababu sisi wenyewe tunaenjoy. Yani ndio maana kuna watu wanajiuliza nyie ma comedian alafu mnacheka nyie ndio inakuwaje? Kama hey, sasa kwa nini sisi tusifurahi? Kwa sababu mwisho wa siku tukifanya kitu tunaanza sisi kufurahi kwanza na wewe ndio furahi.
Ndio.
Na imekuwa kitu kizuri honestly. Mimi kuna comedian ambao nimewahi kuwaona sasa hivi wanafanya clip zao, wanacheka ndani ya clip na wanatoa clip zao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri kwamba kumbe inawezekana comedian kuenjoy wewe na watu wengine wakafanyaje, wakaenjoy. Lakini kikubwa zaidi, sifa na utukufu sisi tunampa Mungu.
Ndio.
Yeah, kwa sababu mimi naamini ili uweze kuwa pale lazima Mungu aweke mkono wake. Sio kwa sababu sisi ni talented sana, sio kwa sababu sisi labda kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ya muziki au nini. Ni kwa sababu pia kuna kitu cha kiungu ndani mwetu ambacho kinatusaidia kuwa pale. Ndio maana ukitoa clip hata kama ikiwa ni ina ukawaida, kuna namna Mungu anatia anointing tu inakuwa inafahamika. Hii clip zetu ambazo zimefanyika nyuma sana, ukizisikiliza ni kama zimefanyika jana. Same same hata kwenye official songs ambazo tunazitoa. Kuna nyimbo zimetoka miaka miwili iliyopita, ukisikiza leo kama imepigwa jana. Ni kwa sababu tu bado wakati haujafika labda hizo nyimbo kuweza kufikia watu wengi, lakini tunaamini muda huo unafika, watu watasikia kile ambacho tunakiongelea. Ni kwamba kuna uungu ndani yake kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Yes.
Okay, mpenzi mtazamaji, tutakuwa na sehemu mbili kuzungumza na ndugu zetu hawa.
Yep.
Hii ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu ya pili ambayo wataweza kutudadavulia kwamba ukitaka kuwavuta labda kwamba kutaka kufanya nao kazi, kwa sababu leo hii tunaona kuna platform mbalimbali, kuna Cheka Tu, kuna watu baki, kuna watu wengine wengine pia. Lakini pia tutawasikiliza na wao na wenyewe wana wazo gani kuhusiana na wenyewe kutengeneza platform ambazo watafanya kuwaita watu waweze kuja. Nadhani itakuwa ni jambo moja ambalo tutazungumza pia. Ukitaka labda kuwakodi wakufurahishe, wana kiasi gani, wana gharama gani ambazo wanakuwa wanazifanya. Mimi nipende kuambia kwamba endelea kuangalia Mbwile J TV au MJTV kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, TikTok na YouTube account. Tupo kwa ajili ya kukuburudisha, kukufurahisha na kukupa kile kitu ambacho unastahili. Mna neno gani la mwisho la kusema?
Waendelee kutufuatilia Mahona underscore in Instagram, Mahona underscore old school crew.
Yeah. Endelee kutufuatilia, lakini pia ukiingia kwenye Mahona underscore old school crew pale Instagram, huwa katika kila posti members wa Mahona wanakuwa wanatagiwa pale account zao. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumfollow pia mtu mmoja mmoja, kwa sababu pia kuna vitu tofauti tunavyofanya kila mtu. Nenda kumfollow, angalia kama kuna kitu mnaweza mkafanya pamoja mkafanya, lakini kama Mahona Old School Crew pia fuate, tukasubscribe YouTube channel ya Mahona TZ, lakini pia kwenye mitandao mingine pia mkatufollow, lakini pia muda si mrefu tutaanza kudrop ngoma zingine tofauti na zile ambazo tumeanza kuzifanya. Muda si mrefu kuna Utumbo unakuja, hiyo tuna tizi. Kuna ngoma inaitwa Utumbo ambayo utacheka lakini utaelimika kweli kweli, ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Inakuja. Kikubwa tunawapenda, endeleeni kutusupport. Hakuna sisi bila ninyi. Mungu awabariki sana. Yeah.
Shout out to all family. Asante sana.
Bless up.